Mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Na siku ya leo mtazamaji, tuko nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Christopher Mlaponi ambaye aliweza kufariki siku ya tarehe 13, siku ya Ijumaa tarehe 13 wiki iliyopita. Na leo tuko nyumbani kwake mahali ambapo alipokuwa anaishi, na kama unavyoona watu wako ndani kuendelea na msiba, na leo ikiwa ni siku moja kabla ya kupata ile siku ya kumpumzisha, ikiwa ni siku ya kesho ya Jumamosi. Na siku ya leo Ijumaa tutapata nafasi ya kuweza kuaga mwili hapa nyumbani, kwa maana ya kwamba mwili utaletwa hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho hapa nyumbani kwake kwa wanafamilia na baadhi ya ndugu, na lakini mwili utaweza kulala hapa kwa ajili ya kusubiri siku ya kesho kwenda kuaga kanisani. Na kwa muda huu tutaingia ndani tuweze kupata kuzungumza na ndugu zake marehemu, jamaa na marafiki, tuweze kusikiliza yale ambayo wanayazungumza kuhusiana na msiba wa mpendwa wetu huyu aliyekuwa mpenda watu, mtumishi wa Mungu ambaye ametutoka tukiwa tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Basi tujue ni kazi ya Mungu, na basi tuungane na ungana nasi sasa twende tukazungumze na baadhi ya ndugu kuweza kusikia chochote anachokizungumza kuhusiana na mpendwa wetu huyu mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mlaponi. Mtazamaji wa NYTV, na kama nilivyokuambia tuko nyumbani kwa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi ambaye ametutoka, na hapa tutazungumza na baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki ambao wataweza kutuelezea kwa ufupi tu walivyomfahamu marehemu kabla ya kufa, na watatuambia tu chochote kuhusiana na msiba huu. Karibu.
Mimi naitwa Victoria Cassian. Marehemu ni mchungaji wangu, lakini pia ni katibu wetu wa idara ya vijana CAS Taifa. Kwa hiyo namfahamu kama mchungaji mpambanaji, mchungaji kijana ambaye alikuwa na moyo na vijana, ambaye alikuwa anatumika kwa moyo wote akimpenda Mungu. Hasa kwetu sisi kama vijana, kwa kweli tumepoteza mtu baba, mtu rafiki, mcheshi, mwenye utani mwingi. Akiwa katikati ya vijana anakuwa kama kijana, akiwa katikati ya wazee anakuwa kama mzee, akiwa katikati ya kila rika alikuwa anaweza kufanya kulingana na rika alilokuwa nalo. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa muhimu sana kama vijana.
Pole sana. Na pengine labda uliweza kupata nafasi ya kuonana naye kabla ya yeye kupoteza kufa?
Kwa siku hiyo sikuwepo. Kwa hiyo sikuwepo.
Basi pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Mchungaji aliyefariki ni nani kwako?
Ni muumini wake, mshirika.
Kutoka kanisa la alikokuwa akichunga.
CG Makongo Assemblies of God.
Ndio. Poleni sana.
Asante.
Na pengine mchungaji, una lipi la kuweza kuzungumza kama baba yenu ambaye amekuwa naye na leo amewatoka?
Kwa kweli tuna huzuni kubwa sana. Kwa kweli hatukutegemea kama atatoka. Kwa kweli tumeomba sana, lakini kwa kweli Mungu amemchukua. Tuna huzuni sana, tuna uchungu, tunaumia. Kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwa kweli kwa jambo hili kweli.
Ni kweli mtazamaji, hapa ninaye mama mzazi wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi, na tutapata kusikia tu machache kutoka kwake, anamzungumziaje mchungaji. Karibu sana mama.
Asante mama. Nashukuru Mungu kunipa nafasi hii. Namzungumzia tu mwanangu, ndio ilikuwa tegemezi langu. Nilikuwa namtegemea yeye kwa kila kitu. Pamoja na babake yupo, lakini yeye ndio alikuwa mtoto wangu wa kwanza. Najua mtoto wa kwanza alikuwa ni mstaarabu, alikuwa na hekima, anajali familia zote. Kwa kweli nimeumia, lakini namwachia Mungu, namshukuru Mungu. Kwa vile yeye kampenda sana. Ninamshukuru Mungu, namwombea mwanangu safari yake twende salama.
Pole sana.
Asante mama.
Na pengine labda kabla ya kufariki uliweza kupata nafasi ya kuzungumza naye chochote?
Tulikuwa tunazungumza, lakini sasa hii ya juzi kwa sababu ilikuwa ghafla, sikupata nafasi hiyo. Lakini siku za nyuma tulikuwa tunazungumza kuhusu maendeleo, maisha, na kila aliyekuwa anamtembelea ndugu, mashangazi walikuwa wanaongea. Walikuwa wanaongea moyo.
Labda wewe kama mama mzazi ambaye umemlea toka amekua mpaka amefikia hapa, pengine kuna kitu gani ambacho unaweza ukasema siwezi kukisahau hiki?
Siwezi kumsahau kwa sababu yeye ndo alikuwa mtoto wangu wa kwanza. Halafu sasa mara nyingi ilikuwa huduma zaidi nazipata kwake. Huduma zote nikiumwa. Kwa kweli sisemi. Nimeumia kwa kweli mama, siwezi kusema. Siwezi kusema.
Pole sana mama. Pole sana. Pole mama. Pole sana. Mtazamaji, huyu ni mama mzazi wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi. Kama ulivyomsikia akiwa katika majonzi makubwa ya kuondokewa na mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kwanza, na pia na alimuona kama tegemezi ya vitu vingi. Lakini yote katika yote tuseme tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tunalo tumaini kwa Mungu kwamba ameondoka, lakini hatujampoteza, maana wakati ukifika na sisi tukifika, basi tutaonana tena, tutamuona tena mpendwa wetu, mtumishi wa Mungu aliyependwa na wengi, alikuwa kipenzi cha wengi. Mtazamaji, hapa ninaye mke wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi. Yeye kama mke ni mjane, sasa ameachwa. Tunajua amemuuguza mume wake kwa muda mrefu, kwa vyovyote anaweza akawa na mengi ya kumzungumza yeye kama mke. Karibu sana mama, na pole sana.
Asante, asante sana.
Na najua umemuuguza mchungaji kwa muda mrefu. Najua lazima utakuwa na jambo ambalo la kuzungumza wewe kama mke.
Kwa kweli nimemuuguza kwa muda mrefu na namshukuru Mungu katika kipindi chote cha kuuguza
Ndiyo. Ndiyo.
mchungaji alikuwa na kili ushindi. Nafikiri ule ukili wake ulimfanya abaki kwa muda mrefu mpaka umauti ulipomfika tarehe 3 mwezi huu.
Ndiyo.
Na nikawa nawaza kwamba huenda labda angekuwa sio mtu wa ukili wa imani, labda tungekuwa tumeshampoteza siku nyingi.
Ndiyo.
Lakini amekuwa akikiri ushindi tangu siku ya kwanza alipopatikana na shida hii. Amekuwa ni mtu wa kukiri ushindi, ushindi, ushindi. Yaani hata kama awe anajisikia vibaya kiasi gani, lakini kinywa chake hakijawahi kukiri kushindwa. Na mimi nimepata somo katika kumuuguza kwangu kwamba unapokiri ushindi kuna kitu cha tofauti kinatokea katika maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nimejifunza, pamoja na kuwa nilikuwa namuuguza, lakini nimekuzwa kiimani katika safari ya mbinguni.
Ndiyo.
Yaani naweza nikawa na darasa kwa watu ambao watapita katika shida mbalimbali, hasa kwa habari ya kinywa,
Mm.
Kwamba hata kama unapita katika shida na dhiki, lakini kamwe kinywa chako kisikiri udhaifu. Ndivyo ilivyokuwa kwa mchungaji. Mchungaji mara zote tangu alivyougua ile 2017, kinywa chake kimekuwa kikikiri ushindi, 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 ushindi. Yaani sijawahi kusikia siku moja kwamba anasema mimi basi, mimi basi. Lakini kitu kingine na nilikuwa nasema katika kipindi chote cha kuugua kwa mchungaji, yani pamoja na kwamba alikuwa kitandani, lakini ile hali ya kumtumikia Mungu hajawahi kuacha. Yaani yuko kitandani unashangaa anahimiza, jamani mambo ya kanisani yaende hivi, matangazo si yaende hivi, wazee fanyeni hivi. Kwa hiyo nimejifunza kwamba katika hali ya kumtumikia Mungu yeye hakuwahi kujihurumia. Yaani utumishi ulikuwa kwenye damu kabisa kabisa. Hata tulipokuwa tuko nje ya nchi bado alikuwa akimtumikia Mungu hata akiwa kitandani. Yaani anapopata tu ile nafasi ya kufungua macho, anachukua simu na kutuma message, anahakikisha vitu vinaenda. Kwa hiyo huduma zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi nimejifunza kama Mkristo wa kawaida kwamba tuwako katika ulimwengu huu kwa kweli tumtumikie Mungu katika hali yoyote ile.
Ndiyo.
Kwa sababu tutakwenda kudaiwa kwamba wewe ulikuwaje, ulikuwa na nguvu zako lakini kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mchungaji mimi kama mke wake ameniachia somo kwa habari ya kumtumikia Mungu, kwamba tunapaswa kumtumikia Mungu nyakati zote. Kwa sababu yeye hakujua kama anaondoka, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho bado aliendelea kukiri ushindi. Na nakumbuka Alhamisi kabla ya kifo chake Ijumaa, alikuwa anaandaa mkutano mkubwa sana, akaurusha mpaka kwenye radio Praise Power. Alikuwa bado anatuma matangazo, anafuatilia tangazo limerushwa kwenye redio, anauliza jamani, sikilizeni kwenye redio kwa kama tangazo limerushwa. Kwa hiyo nimejifunza kumtumikia Mungu katika hali zote. Kwamba nisiwe mtu wa kujitetea katika utumishi.
Ndiyo. Basi pole sana mama mchungaji, na tunalo tumaini kwenye hilo kwamba ni kweli ameondoka, lakini hatujampoteza, yupo katika ufalme.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tukijua kwamba wote ni njia moja, kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba amekufa katika Bwana.
Amina, asante.
Amen, ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia ni mke wa marehemu mchungaji Christopher Mlaponi. Kama ulivyomsikia, pamoja na kuuguza, lakini anasema amepata somo kutoka kwa mume wake. Alikuwa ni mtu wa kukiri ushindi wakati wote kipindi akiwa kitandani, lakini bado amejifunza kumtumikia Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa kitandani anaumwa, lakini bado alikuwa anamtumikia Mungu. Sisi tuliobaki tuendelee kumwomba Mungu na kumsihi Mungu kwamba sote tu wasafiri hapa tunapita, na basi siku moja Mungu akipenda tutaonana tena na mpendo wetu tuliyempenda sana, lakini kwa kuwa Mungu amempenda zaidi, basi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Karibu sana dada Rebecca.
Asante sana,
Poleni sana na msiba.
tunashukuru.
Najua mtumishi wa Mungu ulimfahamu kwa muda mrefu, pengine unaweza kuwa na lolote la kuzungumza kuhusiana na msiba wao.
Kwa kweli umekuwa ni msiba ambao tunabaki tu kusema tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Mungu ameamua kumchukua mtumishi wake basi, lakini umetugusa sana, umenigusa sana mimi kama mmoja wa wanafamilia pia. Mke wa marehemu ni dada yangu, binamu yangu. Tumekuwa pamoja, tumelelewa pamoja, tumefanya huduma pamoja mpaka alipoolewa. Na mtumishi wa Mungu aliyepumzika, nifahamu kipindi pia toka mwaka 92 tumefanya huduma pamoja kwenye Kinondoni Revival Choir, tumekuwa viongozi pamoja. Kwa kweli amekuwa ni mtu anampenda Mungu, anapenda kumtumikia Mungu, anapenda kuwatia moyo wengine. Na katika kipindi chote alichopitia, nilikuwa namwambia Kuna vitu najifunza kwake, sababu wakati mwingine unaweza ukapita kwenye mambo magumu, ukajikuta Mungu unaona kama vile labda Mungu amekuonea au kwa nini Mungu akusaidie, lakini wakati wote amekuwa akikiri ushindi, amekuwa akikiri uweza wa Mungu. Kwa hiyo najifunza kitu kikubwa pia kwa mtumishi wa Mungu huyu marehemu Mchungaji Christopher Peter Mlaponi. Na kitu cha kufanya kama watu wa Mungu ambao tumeokoka, tunamtumikia Mungu. Mungu atusaidie katika maisha ambayo tunaishi, katika nyakati ngumu saa nyingine ambazo tunapitia. Mungu atusaidie kuona kwamba Mungu bado anabaki kuwa Mungu, Mungu bado anaweza, Mungu bado anabaki kuwa mwenye uweza, tofauti na miungu wengine wote. Kwa hiyo kwa kweli msiba umetugusa sana, msiba umenigusa, inauma. Ingekuwa ni uwezo, wakati mwingine unasema kwamba Mungu ungemwacha basi abaki, tunatamani, tunampenda, lakini Mungu ameamua apumzike. Basi tunasema jina la Bwana libarikiwe, wacha apumzike kwa sababu Mungu ndio ameamua. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu au watu ambao tunajua kabisa kwamba tumeokoka, tunapaswa kujifunza kitu kutokana na maisha aliyoishi mtumishi wa Mungu Christopher Peter Mlaponi. Maisha ya utumishi, maisha ya kawaida kwa ujumla yamesababisha chachu na mabadiliko pia kwa maisha ya wengine, yamegusa wengine. Wengine wametamani kumtumikia Mungu pengine kutokana na maisha yake. Basi nafikiri sina zaidi ya kusema, zaidi ya kumshukuru Mungu.
Pole. Poleni sana. Na pengine ulipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kabla ya kifo chake?
Kwa siku za karibuni mimi sikupata nafasi ya kuzungumza naye. Nilikuwa nikizungumza tu na familia, mama na watoto. Lakini mara mwisho mimi nilipokutana naye, kitu kikubwa kama anavyosema, alikuwa anakiri ushindi, alikuwa anatoa shuhuda mbalimbali jinsi ambavyo Mungu anaendelea kumtendea. Na niliendelea kuamini Mungu kwamba siku moja atainuka, tutamtukuza Mungu kwa ushindi. Kumbe Mungu wakati mwingine anatazama kwa namna nyingine. Kwa hiyo mambo makubwa ambayo tulizungumza ni haya tu, kuendelea kusisitiza kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu na ukuu wa Mungu zaidi.
Na pengine wewe binafsi, kwa sababu ni mtu ambaye ulitumika naye kwenye huduma, lakini pia pengine kwenye maisha yako binafsi amekuathiri vipi?
Mimi kwa muda ambao tumefahamiana, kwa muda ambao tumemtumikia Mungu pamoja, marehemu Mchungaji Christopher Peter Mlaponi alikuwa ni mtu muwazi. Unajua ukisema umeokoka, yani usianze kama kuna kitu labda unakiona, unakuwa straight, unaenda unaongea. Kama unataka kibadilisho unaongea, unakuwa mwazi, sio unalalamika labda pembeni, alafu yani unalalamika pembeni lakini hauonyeshi mbele za watu kwamba hicho kitu sio kizuri. Lakini yeye alikuwa muwazi. Yani hicho kitu kinapungua sana kwenye maisha ya wengi wanaosema Yesu ni Bwana. Inasikitisha, naongea hivi inasikitisha. Mtu anaweza akasema hivi lakini sio vile anavyomaanisha. Lakini marehemu alikuwa ni mtu muwazi. Chochote yani anakitoa kwa uwazi. Yani kama kitu ni kibaya anasema kibaya. Kama kitu ni kizuri anasema kizuri. Najifunza hapo, najifunza kitu. Yeah.
Poleni sana dada Rebecca.
Tunashukuru sana. Asante.
Mtazamaji, huyo ni mmoja wa wanafamilia waliomfahamu Mchungaji Christopher Mlaponi. Kwa uhakika kila mmoja anazungumza kwa namna yake, namna ambavyo msiba huu umemgusa. Na jambo kubwa ambalo tunajifunza katika hili kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa ni mtu wa watu, aliyependa watu, lakini aliyekuwa si mtu wa kukata tamaa. Wakati wote alikiri ushindi, na hilo ndilo jambo kubwa tunalolifurahia kwamba ameondoka katika ushindi akiendelea kukiri ushindi. Na Sisi tuliobaki tumebaki tukijiuliza, je, sisi tumejiandaa vipi? Mwenzetu ametangulia katika Bwana, basi na sisi tujiandae katika safari hii tulionayo, tukijua sisi sote tunapita hapa, ni si kwetu, nyumbani kwetu ni mbinguni. Asante. Mtazamaji wa NYTV, tukiwa bado tuko hapa nyumbani kwa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi, na hapa ninaye ni mzee wa kanisa, ni katibu wa kanisa ambalo alikuwa akichunga mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mlaponi, lakini yeye akiwa pia kama msemaji na mzungumzaji wa ratiba nzima ya msiba. Tutapata kusikia machache kutoka kwake, utaratibu umekaaje, lakini yeye kama mzee na kama katibu msiba huu umemgusaje? Karibu sana.
Amina, asante sana. Mimi naitwa Tito Stefano ambaye ni mzee wa kanisa lakini pia ni katibu wa kanisa. Ratiba ya msiba iko sehemu mbili. Sehemu za ya kwanza ni nyumbani hapa kwa marehemu mchungaji wetu, lakini sehemu ya pili ni kanisani. Sehemu ya kwanza tutakuwa nayo leo, tutapokea mwili hapa muda wa saa 8, saa 8 saa 9 hapo mwili utaingia, tutaupokea, na baada ya hapo saa 10 tutakuwa na ibada ya shukrani kwa Mungu kwa mambo ambayo ameyafanya. Lakini pia baada ya kuwa tumekuwa na ibada hiyo, kuanzia saa 10 majira saa 12 tutakuwa na tunauaga mwili kama familia na wote tutakao kuwepo hapa na washirika watakao kuwepo, tutakuwa na shughuli hiyo ya kuaga mwili, na tukio hilo kwa leo litakuwa linahitimisha, litakuwa linaisha. Sehemu ya pili itakuwa ni kesho ambayo itafanyika pale kanisani kwa ajili ya ibada. Shughuli nzima itaanza saa 4 kwa watu kukutanika na kuwa na chakula cha pamoja. Saa 3, samahani, saa 3 mpaka saa 4 ndio itakapokuwa na chakula hicho cha pamoja. Lakini baada ya hiyo saa 4 watu watakuwa wakiingia kanisani. Watu watakuwa kwenye msiba hapo wataingia kanisani, na saa 4:30 mpaka saa 5 tutakuwa mwili tutakuwa ukiingia kanisani kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tunategemea Mungu akitupa neema hiyo, saa 5 tutakuwa tukianza ibada hiyo pale kanisani ambayo itakuwa ikiongozwa na viongozi wa taifa, viongozi wa jimbo, lakini pia na viongozi wa section. Kwa hiyo baada ya kuwa ibada imeisha ambayo itahusisha neno na kutoa heshima za mwisho, tunategemea kuanzia saa 7 kama na robo hivi au na nusu tutakuwa tukianza safari ya kuelekea makaburini kwa ajili ya ibada ya mazishi, lakini pia na kuhifadhi mwili wa mchungaji wetu, ya ambayo tunategemea kwenye saa 10 tutakuwa tumeshamaliza huduma hiyo.
Pengine labda wewe kama katibu wa kanisa ambaye ulikuwa ukimfahamu mtumishi wa Mungu, umetumika naye kwa kipindi chote hivyo, nafikiri utakuwa na jambo ambalo limekugusa kuhusiana na msiba huu.
Ni kweli kabisa jambo limeigusa kwa sababu ni mchungaji ambaye tulimpokea mwaka 2014 hapa kanisani, pale kanisani, na kuanzia hapo tumekuwa naye vizuri na huduma imekuwa ikienda vizuri kwa kasi sana. Kwa hiyo imetugusa sana kwa jinsi ambavyo tulikuwa tuna maono ya kufika ya kupiga hatua kubwa. Lakini tunamshukuru hata hivyo tumepiga hatua kubwa kwa neema ambayo ametupa kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo imetugusa sana kwa sababu mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, hata wakati ambapo alikuwa anaumwa alikuwa bado yuko bega kwa bega na kazi ya Bwana. Kwa hiyo hakuna kitu kilicholala kwa sababu mchungaji anaumwa, mambo yote alienda, na yote hayo ni kwa sababu alikuwa na moyo wa utumishi. Ya mpaka kifo kinamfika. Tulikuwa tumetarajia tarehe 5 kuwa na mkutano ukifuatwa na semina, mkutano wa wiki moja siku 8 na semina ya siku 8. Kwa hiyo ni mikakati ambayo ilikuwepo.
Na amefariki siku ya Ijumaa alfajiri, lakini Alhamisi jioni alikuwa ameposti matangazo ya programu hii ambayo iko mbele yetu, ameposti kwenye mitandao. Kwa hiyo wale ambao wanatembea kwenye mitandao wameona, na unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa na moyo wa utumishi, pamoja kwamba changamoto kwa ya kuugua. Kwa hiyo alikuwa anaumwa, lakini pia alikuwa anasukuma kazi ya Bwana. Kwa hiyo nalo pia limetuuma kwamba.